Hivyo basi utainywa hii juisi.
Hapana baba, kwanza mimi sipendagi juisi.
Hata kama umeshiba haiwezi kukudhuru. Hii juisi ni kidogo sana, ni kama glasi moja tu. Hivyo basi utainywa.
Baba, mimi nimekwambia sitaki. Mbona unanilazimisha?
Ni amri. Utake usitake, utainywa.
Kwa maamuzi ambayo Kipesile ameyafanya, najua mashabiki wengi sana mtakuwa mmefurahi, japo sio sana, kwa sababu nadhani watu wale wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba Kipesile anatangaza kuacha uchawi rasmi, lakini kwa hivi ambavyo Kipesile amesema yeye akiacha uchawi atafariki, najua watu wengi sana mtakuwa mmehuzunika sana. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao umehuzunika sana kusikia kwamba Kipesile akiacha uchawi atafariki, basi bonyeza neno subscribe hapo chini. Lakini pia naomba unisikilize mwanzo mpaka mwisho, na mwishoni utaniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza na kukwambia pia. Kipesile bwana, maamuzi ambayo ameamua kuyafanya ni maamuzi ambayo ya kiume sana, ni maamuzi ya kiutu uzima sana, kwa sababu yeye ameona ni vema kuondoka katika maisha ya babake mdogo na kwenda kuishi mbali, mahali ambako yeye atakuwa mbali na babake mdogo, kwa sababu anatuambia kwamba yeye anajisikia vibaya sana kumuona babake mdogo akiwa katika hali ya kuhuzunika, lakini pia akiwa katika hali ambayo si nzuri. Anatamani kumuona babake mdogo akiishi kwa amani na furaha kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu anaamini yeye ndiye ambaye ameyavuruga maisha ya babake mdogo. Na akasema hivi kwamba yeye kuacha uchawi ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu akiacha uchawi basi atafariki kama ambavyo ameambiwa, na akifariki yeye itakuwa ni hatari kubwa kwa babake mdogo, kwa sababu watakuja kumfuata na yeye watamuua, kwa sababu mamake Kipesile kama tunavyojua ndiye ambaye alimuua babake na Kipesile. Kwa hiyo na kuna kipindi akawa anataka kumuua babake mdogo na Kipesile kwa kutaka kusababisha kile kitu ambacho babake mdogo na Kipesile alikuwa anajua kwamba Kipesile ni mchawi. Kwa hiyo alitaka kumuua ili kusudi asiendelee kusambaza hizo taarifa. Kwa na Kipesile ikitokea amefariki, basi babake mdogo pia atakuwa katika hatari ya kuuawa, kwa sababu tayari anafahamu siri za wachawi, lakini pia anafahamu kwamba mamake na Kipesile ni mchawi. Kwa maamuzi hayo Kipesile aliyofanya ni maamuzi sahihi kabisa na ni mazuri. Ijapokuwa babake mdogo na Kipesile sidhani kama atakubaliana na hili jambo, kwa sababu tuliona pale anamsikiliza kwa makini sana, lakini pia ilionekana kama yale maneno au ule ushauri ambao Kipesile alitoa kwamba yeye anataka kuenda mbali na maisha ya babake mdogo, sidhani kama babake mdogo na Kipesile atakubaliana nao, kwa sababu yeye anampenda sana Kipesile, lakini pia aliachiwa na kaka yake ambaye ni babake na Kipesile kwamba amtunze mpaka atakapokuwa mtu mzima, atakapoweza kuja kujitambua na kujielewa. Basi bwana, lakini pia huku kwa upande wa mamake na Kipesile ni kwamba amejaribu katika namna moja au nyingine kutaka kumuua yule mzee kwa kumwekea sumu kwenye juisi, lakini kitu kinachokuja kumtokea ni kwamba yanakuja kumtokea yeye mwenyewe. Ni kama amefanya kile kitu ambacho kinakuja kumdhuru yeye mwenyewe, kwa sababu kwenye ile juisi ni kwamba ile juisi haikuwa juisi ya kununua, ameitengeneza na kuna uchawi ambao ameuweka mle ambao utakwenda kumdhuru babake na Halima. Sasa tunafahamu kabisa kwamba yule mzee ni kwamba huwa hadhuriki kwa vitu vidogo kama sumu, kwa sababu ukishasema sumu, sumu ya panya, sumu ya nini, mzee huyo haimuui, kwa sababu yeye kwa nguvu alizonazo ni haziwezi kumdhuru kwa namna yoyote ile, kwa sababu tunachofahamu ni kwamba udhaifu wa yule mzee ni kwamba ana asili ya nguvu ya uvungu wa kiti kama ambavyo Halima alishawahi kutuambia. Lakini pia kile chumba ambacho kinasemekana ni kama kina mzimu kwa yule mzee, basi ikifahamika siri ya mle ndani, basi ndio kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kumfanya yule mzee akawa dhaifu zaidi. Lakini vitu vingine yani kama mnakuwa mnampepea tu, hamna kitu ambacho kitakwenda kumzuru yule mzee kwa sababu hadhuriki na vitu vidogo kama sumu na mambo kama hayo hapo hivi. Kwa hiyo mama yake na Kipesile naweza nikasema ameyakanyaga tena kwa wakati mwingine, na muda huu atakwenda kupata pigo ambalo hajawahi kuamini katika maisha yake. Sidhani kama mama yake Kipesile atakwenda kufariki au itakuwaje, lakini pigo ambalo ataenda kupigwa sasa hivi litakuwa ni pigo ambalo ni la hali ya juu na yeye hatoamini na hajawahi kutarajia kama mzee yule anaweza akamfanyia kitu kama hicho. Sasa ukiwa kama shabiki yetu wa Kipesile ambaye unatamani kuendelea kufahamu sana ni kitu gani ambacho kitakwenda kumkuta mama yake na Kipesile baada ya kumchokoza tena mzee kwa mara nyingine, basi bonyeza neno subscribe kama ulikuwa haujasubscribe. Lakini pia niachie comment yako hapo chini ukisema kwamba wewe unadhani babake na Kipesile, yule babake mdogo, kwamba atakubaliana na hili ombi la Kipesile kuondoka pale nyumbani au hatokubali. Lakini pia niandikie comment yako kuhusiana na mamake Kipesile atakwenda kufanywa nini baada ya kulazimishwa kunywa ile juisi na babake na Halima. Ile juisi itamfanya nini yule mama? Lakini pia atakunywa hiyo juisi au hatokunywa? Naomba uniandikie comment yako hapo chini ukiwa kama shabiki yetu wa Kipesile. Lakini pia nina tangazo hapa kwa wale wote ambao mmekuwa mna comment matusi katika movie zetu na katika episode zetu, basi nyie msiwe mnafanya hivyo, kwa sababu mkiendelea kufanya hivyo tutawablock kiasi cha kwamba hautokuja kuweza kuipata movie ya Kipesile. Ukija katika chaneli yetu ukiangalia movie labda ni video yoyote ile, basi usikomenti matusi na kuomba sana, kwa sababu ukifanya hivyo hata YouTube pia wanaweza kukufungia, kwa sababu hawapendi kuona lugha ya matusi katika application yao. Kwa hiyo nakuomba tu wewe shabiki yetu, kama umeona sehemu umetazama pamekukwaza, basi naomba usicomment chochote. Utakuwa umekwazika ni sawa, lakini unaweza ukatuandikia comment yako katika namna nzuri ambayo sisi tutaelewa kwamba kuna sehemu umekereka, lakini usitumie matusi, yani lugha za matusi usizitumie. Ni afadhali usicomment kabisa kulikoni kwa comment matusi, kwa sababu ukicomment matusi YouTube atakufungia, hautokuja kuiona movie ya Kipesile tena. Basi comment yako utakayo comment hapo chini, basi iwe ni comment nzuri nzuri ambayo sisi itatupa hamasa ya kuposti video kila siku na muda mwingine kuongeza urefu wa episode. Naamini tutakuwa tumeelewana sana mashabiki zetu. Jina langu naitwa Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.